Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa channel yetu ya Elly Media, nilikusogeza na ile taarifa ambayo ilikuwa inahusiana na Harmonize kuonekana amevaa t-shirt ambayo ina picha ya marehemu Nipsey Hussle, rapa wa Marekani ambaye amezaliwa Agosti 15 mwaka 1985 na kupigwa risasi Machi 31 mwaka 2019. Hiyo sio story tena, kutokana kwamba Harmonize ameonekana amemuenzi rapa Nipsey Hussle kutokea nchini Marekani, na hiyo sio story. Sasa story this time around ni the way ambavyo Harmonize katika picha mojawapo, kama ni mfuatiliaji mzuri utakuwa umeona the way ambavyo kwenye mkono wake mmoja kuna tarehe ambayo imeandikwa tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2015. Sasa huenda ukawa unamuona Harmonize lakini unamjua kwa juu juu. Sasa kuna kitu ambacho nataka nikuchambulie, alafu mwishoni mwa video hii utaniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa mmoja kati yetu ambao umeweza kutisha kinoma noma, na huenda ukawa hujui siri ya hizo tarehe ni nini. Nataka nikusanue na kila kitu from A to Z. What you got to do, kama nilivyokuambia kwamba utaniwekea maoni yako ya comment section, lakini kulike na kusubscribe utakuwa umetisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwambia kwamba tashajiunga na familia yetu ya Elly Media, na yale mainfotainment yote makali utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media. Harmonize kwa majina ambayo alipewa na wazazi anafahamika kama Rajab Abdul Kahal, all the way from Chitoholi, Mtwara, na amezaliwa tarehe 15 Aprili mwaka 1993. Huenda watu wengi tumeanza kumfahamu Harmonize baada ya kumuona kwenye nyimbo zake kama Aiyola, Bado, Matatizo, Happy Birthday, Shulala, Sina Nambie, Don't Go, Nshachoka na Kupenda kwa Ngwalu, DM Chika, Atarudi, Pala Nawe, Niteke, Show Me What You Got, Kainama, Ndoeda, Never Give Up, Uno na ngoma nyingi nyingi. Huenda sisi ndio tumeanza kumfahamu vizuri Harmonize, Hamonenga Jeshi Tembo, Rajab Abdul Kahal. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize baada ya kuwa amezaliwa katika familia ambayo alikuwa na uwezo mzuri huko Mtwara, sasa aliamua kumove kutoka Mtwara mpaka kuja Dar es Salaam. Na alikuja Dar es Salaam kufanya nini? Harmonize alipofika Dar es Salaam, kama umewahi kutazama ngoma yake ya Never Give Up, kuna sehemu ambapo anaonekana anauza chai na kahawa, na yale ndio alikuwa maisha halisi ya mtu mzima Harmonize. Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahal alianza kuuza chai na kahawa, I mean kahawa na chai hapo Kariakoo, na hiyo ilikuwa ni mapema mwaka 2011. Lakini baadaye kitu usichokifahamu ni kwamba huyu meneja wa Harmonize, mmoja kati ya mameneja wa Harmonize ambaye kwa sasa anamsimamia Ibra, yani yuko pale Konde Gang, anafahamika kama Joshua Mipango, ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa ni marafiki zake na Harmonize. Lakini Harmonize kuna kipindi alikuwa hana hata nauli ya kumfanyia yeye, baada ya yeye kuwa ameacha kuuza chai, aliamua kujikita kwenye masuala ya muziki. Alikuwa sometimes hana hata hela ya nauli, lakini Joshua Mipango alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao ana uwezo wa kumsave nauli Harmonize, akaenda katika studio tofauti tofauti, most especially studio ya Mazuu ambayo kwa kipindi hicho ilikuwa inasimamiwa na mtu mzima Maximizer, na akaweza kuwa anatengeneza ngoma lakini hazikuweza kumfikisha popote. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba nyota ya Harmonize ilianza kung'ara pale ambapo alienda kwenye show ya Diamond Mtwara, lakini baadaye akawa amemwomba DJ namba ya simu, DJ akampatia namba ya simu na Harmonize akapiga kutegemea kama amepokelewa na Diamond, na baadaye ndo Diamond akawa amevutiwa na the way ambavyo kijana anaonekana na historia yake, the way ambavyo amekaa, lakini na kipaji alichonacho, na akaamua msaini rasmi mwaka 2015. Sasa tarehe 5 ya huo mwezi wa 8 mwaka 2015 ndo tarehe rasmi ambayo Diamond Platnumz alimsign rasmi Harmonize. Na baada ya Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Naseeb Juma Isaac, baada ya kuwa amemsign mtu mzima Harmonize, hapo hapo alianza mipango ya kuandaa nyimbo yake ya kwanza ambayo ilifahamika kama Aiyola, na baadaye wakaja wakafanya mpango wa kuweza kuirelease tarehe 6 Novemba mwaka 2015, huku audio akiwa ameitengeneza Liza, lakini video ilitengenezwa na director Nick Locks ambaye yuko South Africa, na ngoma hiyo ilikuwa ina urefu wa dakika 3 na sekunde 45, huku akiwa ameiandaa mtu mwenyewe, ameiandika mtu mwenyewe Harmonize chini ya studio za Wasafi Records ambazo zinamilikiwa na Diamond ambazo alizianzisha mwaka 2014.
Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba wimbo wa Aiora ndio wimbo ambao ulimfungulia milango mtu mzima Harmonize, lakini baadaye akaja akaachia wimbo ambao ulifahamika kama Bado, ambao aliachia siku ya tarehe 29 Februari mwaka 2016, yeye pamoja na bosi wake na si mwingine mtu mzima Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga, huku wimbo huo ukiwa umetengenezwa chini ya producer Lizer Classic wa Wasafi Records, lakini na video ikafanywa na Nick Locks, yule yule ambaye alifanya Aiyola, na ni nyimbo ambayo iliweza kumtambulisha vizuri Harmonize, lakini baadaye ndo akafata na nyimbo ya Matatizo na yenyewe aliachia mwaka 2016. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize huyu huyu ambaye tunamfahamu, nyota yake ilikuja kuonekana njema kabisa pale ambapo alibahatika kuchukua tuzo tatu kwa mkupuo mmoja, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2016. Najua haujui kwamba Harmonize anazo tuzo tatu tu na wala hana tuzo nyingine kama wasanii wengine. As we all know, kuna wasanii wengine hawana tuzo kabisa. Mfano msanii Mr Blue ni mmoja kati ya msanii ambaye hana tuzo yoyote ile, lakini Harmonize amewahi kushinda tuzo na wimbo wake wa Bado ya Diamond Platnumz, na hizi zilikuwa ni tuzo za WhatsApp TV ambayo alishinda ni tuzo ya video bora zaidi ya mwimbaji chipukizi, na aliweza kushinda hiyo, ilikuwa ni mwaka 2016 akiwa ameshinda na ngoma yake ya Bado ambayo alimshikisha Diamond Platnumz. Lakini pia inabidi ufahamu kwamba Harmonize pia mwaka 2016 alishinda tuzo za African Music Magazine Award, wengi tukizifahamu kama Afrima, kama mwimbaji bora chipukizi, na aliweza kushinda tuzo hii mwaka 2016. Lakini pia Harmonize pia ni mmoja kati ya watu ambao amewahi kuchukua tuzo ya kimataifa. Hii ni tuzo ambayo inafahamika kama sorry kumradhi, fahamika kama African Entertainment Award. Harmonize yeye mwenyewe aliweza kushinda kama msanii chipukizi bora zaidi na aliweza kushinda tuzo hii. Kwa hiyo hizo ndio tuzo tatu alizonazo mtu mzima Harmonize kwenye kabati lake mpaka this time around. Na hiyo tarehe ambayo ameiandika hapo, siri yake ni kwamba ni tarehe ambayo alisaniwa chini ya Lekaleba WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Sasa nategemea kwamba una maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mwa wakati wetu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama wewe ni mgeni, utaniwekea maoni yako kwenye comment section, lakini pia utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza, yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media, na hizi infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Na kikubwa pia ambacho inabidi ni kwambie ni kwamba this time around mtu mzima Jeshi anazidi ku take over kwenye game la muziki wa Bongo Flava, na tayari anajiandaa kwa ajili ya show yake ambayo ataifanya siku ya tarehe 9, na hii itakuwa ni Los Angeles. So let us play for Harmonize, huenda akaendelea kujifeel more energetic na kuweza kutuwakilisha vizuri nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ambacho bila kufahamu ni kwamba mimi na sign out. Boom shaka.